Mimi naitwa Askofu Daktari Israel Peter Mwakyolile, mstaafu KKKT Dayosisi ya Konde, na niliongoza dayosisi kwa miaka 16, na baada ya hapo nikamkabidhi Mwaikali ambaye ameiongoza kwa kipindi alichoongoza hadi hapo mambo yalipobadilika. Na zoezi tulilokuwa nalo leo ni zoezi ambalo tumeanza nalo jana kwa RPC. Tumeshirikiana vizuri sana na jeshi la polisi, tulikuwa wote, mimi, askofu na Mwaikali naye tulikuwa naye. Tumekuwa na mazungumzo mazuri ambayo leo ilikuwa ni hatima ya zoezi zima. Na siku ya leo namshukuru Mungu kwamba napo limekuwa la amani, lilikuwa ni zoezi la amani tangia tulipoanza kwa RPC mpaka tumefika hapa. Pande zote mbili tumefanya makabidhiano vizuri, ila siku ya leo tumekabidhiana zaidi vifaa vinavyosafirishika ambayo ni magari ndiyo yaliyofanya nini, yaliyokabidhiwa pamoja na kadi zake. Na kwa maana hiyo magari yale yanayotembea yameweza kuondolewa, magari ambayo yamekuwa grounded yatavutwa, ili siku ya leo pasiwe na chombo chochote mahali hapa. Na makabidhiano ya vitu vingine vyote, maana dayosisi ni pana, ina mali nyingi na magari yamo hata majimboni kwenye vituo vyetu. Zoezi hilo tumeliacha tena kwa katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde ambaye ameondoka, au aliyekuwa katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde, maana ndiye anazo nyaraka zote za dayosisi yetu. Kwa hiyo ataweka utaratibu wa kuorodhesha mali zote zilizomo ndani ya dayosisi hii na kuzikabidhi tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2002. Na hilo ndilo patano tuliloifikia hadi sasa. Ishie tu hapo hapo kwamba tumefikia mahali pazuri na wenzetu na tumekabidhi. Tumejifunza namna gani tuwapate watumishi shambani mwa Bwana, kuanzia ngazi ya mchungaji huko chini, maana mara nyingi tunachukua tu wachungaji wakati mwingine bila kumchunguza vizuri, bila kuchunguza imani yake, bila kuchunguza hiki na kile. Sasa ukishambariki kuwa mchungaji, unamwandaa kuwa askofu, unamwandaa kuwa mkuu wa jimbo, unamwandaa kuwa mkuu wa kituo chochote.